Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika kipindi cha kama wiki mbili hivi ama wiki moja kama na nusu hivi, viongozi wakubwa tu ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA waliitwa na jeshi la polisi na kushikiliwa kwa masaa kadhaa. Tutaanza na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini pale, anaitwa Joseph Mbilinyi maarufu Sugu. Aliitwa na polisi na akashikiliwa kuanzia saa 1 saa 2 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Baadaye wakamwachia kwa dhamana. Lakini kama hiyo haitoshi, mapema ku weekend iliyopita Halima James Mdee, mbunge wa Kawe huyu kupitia CHADEMA, naye aliitwa polisi kituo cha Oysterbay akashikiliwa kuanzia hiyo juzi Jumamosi, akaachiwa jana Jumapili. Sasa kumekuwepo na matamko mbalimbali ambayo yamekuwa yakitolewa na viongozi mbalimbali ndani ya CHADEMA wakilaumu kile ambacho kinaendelea sasa hivi cha kamata kamata na kuwashikilia kwa viongozi wao. Tutaanza na mmoja anaitwa Boniface Jacob, huyu ni mmea Ubungo, amekimbilia kwenye mtandao wake wa Twitter na kutweet kwamba Lema miezi 4 jela, no kiongozi wala mbunge wa CCM. Lema miezi 4 jela, no kiongozi wala mbunge wa CCM. Sugu miezi 3 jela na no kiongozi wala mbunge wa CCM. Sugu miezi 3 jela, no kiongozi wala mbunge wa CCM. Alafu LISSU mwaka mmoja hospitali, no kiongozi wala mbunge wa CCM. LISSU mwaka mmoja hospitali, no kiongozi wala mbunge wa CCM. Mbowe Matiko miezi 3 jela, no kiongozi wala mbunge wa CCM. Mbowe Matiko miezi 3 jela, no kiongozi wala mbunge wa CCM. Taarifa kwa wapinzani wote wanaoshiriki kwenye misiba ya wana CCM. Of course, anachokimaanisha hapa Boniface Jacob kwa ambaye ni mgeni. Takumbuka kwamba Lema aliwahi kufungwa jela miezi 4 na akatoka. Kwa hivyo yeye anasema kwamba hakuna mbunge yoyote wa CCM aliyefungwa, lakini mbunge wa Mbeya mjini pale, Lema ni mbunge wa Arusha mjini kupitia CHADEMA. Alafu Sugu mbunge wa CHADEMA huyu kupitia Mbeya mjini pale, na aliwahi kufungwa miezi 3 na akatoka. Kwa hivyo yeye anasema hakuna mbunge wa CCM ambaye amewahi kufungwa hivyo. Na ikumbuke kwamba Tundu LISSU kunako tarehe 7 Septemba alishambuliwa akiwa makao makuu ya nchi pale Dodoma kwa risasi zipatazo 30, alafu akachukuliwa akapelekwa hospitali Nairobi Ubelgiji. Alipita pale na hospitali ya General Dodoma kwa ajili ya zile huduma za kwanza, baadaye akaenda Nairobi, na Nairobi yuko Ubelgiji sasa hivi amefanyia upasuaji wa 23. Kwa hivyo anachokimaanisha Boniface Jacob hapo ni kwamba LISSU yuko mwaka mmoja hospitalini, hakuna kiongozi wa CCM ambaye yuko katika kesi kama hiyo, yani mbunge wala kiongozi ambaye yuko mwaka mmoja hospitalini katika kesi ya kushambuliwa kama hivyo. Lakini pia anaenda kumaliza kwa kusema kwamba Mbowe na Matiko. Mbowe ni mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, Freeman Mbowe, na yuko mahabusu mpaka hivi sasa kwa ishu ya kuruka dhamana, yani kukiuka masharti ya dhamana. Alafu na Esther Matiko ni mbunge wa pale, ni mbunge kupitia CHADEMA na yuko miezi 3 sasa jela. Wote wawili Matiko na Mbowe wako miezi 3 jela, na anasema hakuna kiongozi wala mbunge wa CCM. Anatoa sasa taarifa kwa wapinzani wote wanaoshiriki kwenye misiba ya wana CCM. What this? Maana yake ni nini? Kwamba watu wasishiriki kwenye misiba ya wenzao? Lakini hiyo ndo Twitter yake. Kazi yangu mimi ni kukuhabarisha na sitaki kuongeza chochote katika hilo. Alafu mwingine aliyetweet ni anaitwa nani huyu sasa? Anaitwa ndio John Heche. Anasema yes, CCM na serikali yake wamebakiza hujuma tu, walipopewa kuongoza walishindwa kufanya kazi kwa kukosa ubunifu. Leo CHADEMA inaongoza, wanatumia ofisi ya DC RC kuhujumu maendeleo. Wananchi wamlilia mbunge Heche kuhusu ujenzi wa bweni Nyamungo Sekondari. Haya bwana, CCM na serikali yake wamebakiza hujuma tu, waliopewa kuongoza walishindwa kufanya kazi kwa kukosa ubunifu. Leo CHADEMA inaongoza, wanatumia ofisi DC RC kuhujumu maendeleo. Wananchi wamlilia mbunge Heche kuhusu ujenzi wa bweni Nyamungo Sekondari. Hiyo ndo ambacho, hicho ndicho ambacho amekitweet. Anaitwa John Heche, mbunge wa pale Tarime vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Sasa of course wamekuwa wakilalamika sana katika siku za karibuni kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kwingineko. Lakini tukirudi kwenye taarifa yetu ya msingi kumhusu mbunge Halima James Mdee kushikiliwa na polisi na kutoka kwa dhamana, inakuwa hivi. Mbunge wa Kawe CHADEMA Halima James Mdee Jumapili ya jana, ilikuwa ni saa 10 jioni hivi, alipata dhamana baada ya kushikiliwa kituo cha polisi Oysterbay kwa zaidi ya saa 24. Mdee ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Wanawake CHADEMA BAWACHA alikuwa akishikiliwa kituoni hapo baada ya kuitikia wito wa mkuu wa upelelezi wa mkoa wa kipolisi Kinondoni RCO Jumamosi Februari 23. Hakima Mwasipu ambaye ni wakili wa Halima Mdee anasema baada ya jana mbunge huyo kunyimwa juzi mbunge huyo kunyimwa dhamana, aliendelea na taratibu mbalimbali kuhakikisha mteja wake anapata dhamana. Tumehangaika tangu jana, lakini tunashukuru leo amepata dhamana ya polisi kwa masharti ya kuwa na wadhamini wawili na kukataliwa na kutakiwa kuripoti kwa mkuu wa upelelezi Februari 26, anasema Mdee, kwa maana ya kesho sasa. Kwa kawaida mtuhumiwa hatakiwi kukaa kituoni kwa zaidi ya saa 24 kwa kuwa amepata dhamana, tutarudi tarehe aliyopangiwa. Mdee amedhaminiwa na Hekima na mbunge wa viti maalum CHADEMA Anatropia Theonesti. Mdee anatuhumiwa kutoa maneno ya uchochezi katika mkutano akidaiwa kusema mtu ananunua ndege badala ya vifaa vya zahanati, hii ni akili au matope? Hiyo ndo kauli ambayo ilimfanya Halima James Mdee kuitwa katika kituo cha Oysterbay Dar es Salaam polisi pale kwa ajili ya kwenda kuchukuliwa maelezo yake. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.